Five, yes, okay.
Akatafuna, akatafuna, akatafuna na huku, akatafuna na kule, mara ikaachia huyo simba akatoka.
Stendi. Eh. Chukua kamera, chukua kamera kidogo.
Simba akafurahi, akamwambia kumbe jamani, hata hiki kidude kidogo tu kipanya kidogo kinaweza kikasaidia.
Jamani, naomba msije. Sogea.
Alikidharau
Yes. Haya, sawa sawa kidogo.
akamwambia asante sana rafiki yangu, asante sana.
Yes. Kamera anaipata vizuri.
Basi pale pale akamwambia, wewe kuanzia leo utakuwa mtoto wangu, rafiki yangu kipenzi, na ukitaka kucheza juu ya mgongo wangu njoo ucheze.
Yes. Five, three. Yes. Wapendeza. Asante. Asante.
Anamwambia.
Tayari.
Basi wakaja wale wawindaji, jamani, kuja wanamkuta simba hayupo, kashatoka kwenye ule mtego wao.
Asante. Naomba abaki Mgeni rasmi pamoja na uongozi wa TMPK Foundation.
Simba akaweza kuwafukuza wale, wakakimbia mbio.
Dada, karibu. Yes.
Nduki hata walipokupitia huwaoni tena.
Kidogo kidogo, ni watu wa mazoezi.
Chezea wangetafunwa wewe na simba, wangetafunwa wote.
Okay. Dada, tujipange vizuri, wengine mnaweza mkasogea huku,
Basi watoto wangu, hapo ndio mwisho wa hadithi yangu nzuri.
wengine mnaweza mkasogea huku. Hiyo kuchukua picha yako pia.
Simba akawa rafiki yake panya, akawa mwenyewe anacheza juu ya mgongo wake, anabembea kwenye mgongo wa simba, maisha yakawa mazuri.
Tukachukue kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Haya.
Haya,
Twende, picha vizuri sasa. Kurudi nyuma kidogo, kurudi nyuma kidogo.
mmeipenda hadithi eh? Haya, sasa nina maswali, hadithi yetu inatufundisha nini?
Ukata picha yako leo, yes. 5, 6, 7,
Hapa hapa niambie, hadithi yetu inatufundisha nini? Tuambie jina lako.
Mtoto wa kike kwa afya imara.
My name is Yusra Thomas Mario.
Afya imara. Yes.
Usimchezee Simba.
Samira kidogo.
Yeye anasema hadithi inatufundisha usimchezee simba.
Twende, Samira kidogo. Mjulishe wazazi
Na wewe?
My name is Musa Amani.
jiandae. Samira kidogo.
Hadithi yetu inatufundisha tusiwe wakorofi.
Samira kidogo. Jamani, tusiondoke, kuna keki ya ndugu yetu
Mkorofi panya.
Jamani, mnaambiwa msio wakorofi.
anazaliwa leo, kwa hiyo tutakula keki kwa pamoja na tuweze kufurahia kwa pamoja.
Funzo kubwa ambalo tunalipata kwenye hadithi hii, nani ataniambia?
Msalio, sogea hapa. Ile inadaiwa babake.
Funzo jingine kubwa tunalolipata, tusiwadharau watu, tusidharau yani, umesikia?
Tacheza anaonyeshwa. Msalio, njoo mwangalizi. Urejee huku.
Tusidharau watu, kwa sababu simba alimdharau panya akamwona hawezi kumsaidia.
Yes. Msalio na dada leo sana mtihani wamechuana sana, tutazungumza baadaye.
Mafunzo mengine ambayo tunapata katika hadithi hii, tusaidiane. Vipi?
Yes.
Kusaidiana muhimu. Nyie mnasaidiana hapa shuleni?
Twende. Mtoto wa kike kwa afya imara.
Mnasaidiana kweli?
Mtoto wa kike kwa afya